Lakini sina na mengi kwa wakati huu kwa sababu muda ni mdogo. Baba tukuzwe. Mimi ningetaka tukunena tu machache kwa sababu wakati mwingine mtu anaposimama hajuangi atasema nini, lakini wakati amesimama tu ndio pale neno linakuja hili, linakuja lile lingine la kufariji na la kujenga. Naomba nisomee Samueli wa pili 9 kuanzia mstari wa kwanza. Niko na neno moja liko pale ningetaka kusema tu kwa kifupi, alafu nikae chini nimrudishie programa, kwa sababu siku hii ya leo ni kama vile mimi nakumbukanga siku moja nilikuwa nikifanya harusi. Overseer, the late overseer alikuwa anasema, wewe ninajua sasa wewe ukiwa hapo kijana unauliza utapewa saa gani huyu mtoto. Naye overseer akiwa pale labda kuna yale anawaza moyoni, watu hawa watakaa vipi, watakula vizuri, kuna yale yaliyo moyoni mwake. Na hii itatimia tu wakati atakapoona yote yameenda vizuri. Naomba nisomee na wasomaji kwa haraka, anzia hapo mstari wa kwanza. Samueli wa pili 9 kuanzia mstari wa kwanza. Wasomaji mko wengi, Brother Martin au Martin anachukua video. Wale wengine kuanzia wa kwanza, wa pili 9. Sijui kama ni
Ikawa baada ya hayo Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niupandie mji wowote wa Yuda?
Unasoma wapi? Samueli wa ngapi?
Wa pili.
Wa pili 9.
Mstari wa kwanza.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Akasema hivi, kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Jonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamuita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Elohim? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yuko katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu wakamuondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nani hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli, akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako. Nawe utamlimia nchi hiyo, wewe na mwanao na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake apate chakula ale. Lakini Mefiboshethi mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote.
Haleluya.
Amen.
Hiyo hadithi ni safi na ni tamu sana iwapo tungeweza kuifuatilia, lakini kuna neno moja tu pale najaribu kuliwaza na kulitafakari. Baba tukuze sana. Wakati mwingi mwanadamu anapofanya jambo, labda analifanya asielewe ni yapi atakayotendeka baadaye. Huyu jamaa ambaye anaitwa Mefiboshethi amepata kibali hiki si kwa sababu yake. Haleluya. Si kwa sababu yake, lakini ni ya kwamba kuna baba yake ambaye anaitwa Yonathani. Haleluya. Ambaye anaitwa Yonathani mwana wa Sauli, ambaye Yonathani huyu ambaye alikuwa mwana wa Sauli alikuwa karibu sana sana na mambo haya ambayo tunayasoma. Kwa hivyo nilikuwa nataka kusema hivi, hebu wakati mwingine tunapofanya mambo yetu, hebu wakati wewe unapofanya jambo ulifanye ni kwa sababu ya Bwana, kwa sababu hujui kesho ni yapi yatatendeka. Mara nyingi mwanadamu huwa anataka ya kwamba akifanya jambo atukuzwe, aonekane, ajulikane. Lakini Yonathani, ukikumbuka historia ya Yonathani na Daudi, jinsi walivyoishi na jinsi walivyokaa, walikaa kama marafiki, isipokuwa ni baba yake Sauli alimuwaza, Alimtaka kumuua Daudi siku nyingi. Haleluya. Hebu fikiria wewe, labda unatarajia baraka kutoka kwako, unataka baraka wewe, lakini labda mpango wa Bwana si kwako, ni kwa uzao wako utakao kuja baadaye. Baba tukuzwe. Wakati unapofanya jambo lolote, usitarajie ni wewe utafaidika. Hiyo ndio pointi yangu. Unapofanya jambo lolote, hebu lifanye na moyo safi, hebu lifanye na kujitolea, hebu lifanye na bila hila na bila chuki, kwa sababu Yonathani kipindi chake na wakati wake walipokuwa nakaa na Daudi, ukisoma historia ya Yonathani na Daudi, ambaye Daudi huyu ndiye aliyekuwa anatafutwa na baba yake Yonathani, sijui kama mnanipata? Mnanipata? Yeye Yonathani hakuwa na shida na Daudi, lakini baba ya Daudi, sorry, baba ya Yonathani alikuwa na shida na nani? Kwa hivyo Yonathani alikuwa akimwambia rafiki yake Daudi, fanya hapa, pita hapa, baba yako anakutafuta, sijui nini, sijui baba yangu anataka atoe moyo wako. Lakini Yonathani yeye kwa moyo wake alikuwa na moyo safi. Baba tukuzwe sana. Na kwa hivyo, na ndio maana huyu naye ameenda amekalia kiti, amekuwa mfalme, akafikiria sasa, angalau Sauli alikuwa ananifanyia haya na yale mengine, nifanye nini nyumba ile ya Sauli? Kwa sababu kuna mtu ako huko. Na mkikumbuka kidogo ni ya kwamba wakati Sauli alipokufa, neno la Baba huwa linatuambia Daudi alilia sana. Na hata jamaa ambaye aliyekuwa ametoka sehemu inaitwa Ziklagi alipoleta ripoti ya kwamba Daudi amekufa na yeye ndiye amemuua, Daudi alilia sana. Baba tukuzwe. Kumbe Yonathani alikuwa na jambo analolifanya asielewe mwishowe litatokezea wapi. Jamaa huyu ambaye anaitwa Mefiboshethi alitoka mbali sana, na neno linasema ya kwamba hata alipoletwa mbele ya Daudi alikuwa anajiona ya kwamba yeye ni kama mtu mfu, ni kama mtu ambaye amekufa, na anajiweka pale juu, sasa mimi nimeletwa mbele ya mfalme, itakuwaje? Baba tukuzwe. Mimi ningesema hivi, wakati wewe unapofanya jambo lolote, sasa hivi tumekuja kumuona Masia, haijulikani labda kitendo hicho na kitenda, labda unatarajia labda baraka hiyo ikuendee na ni sawa, lakini yawezekana ipite kwako iende ikakuta mjukuu wa kwako aliye mbali sana. Haleluya! Kwa sababu huyo Yonathani alipokuwa akifanya yale, kwa sababu siku ilifika Yonathani akafa, vijana wa Sauli wote wakafa, na kumbe naye Daudi roho yake ilikuwa safi, akafikiria nyumba ile, angalau baba wa ile nyumba ambaye ni mfalme wa Israeli alinitenda mabaya, kuna kijana aliyekuwa huko, nimfanyie nini? Angalau alikufa. Akauliza, ni nani aliye katika nyumba ya Sauli? Akatafutwa, akatafutwa kule pembeni, akatafutwa kule kwingine, hakupatikana. Bali ikasemekana kuna jamaa mmoja ambaye ako mbali sana na anaitwa Mefiboshethi, ambaye aliyekuwa mlemavu, alikuwa na shida ya mguu, lakini alipoletwa hata naye anajikosa. Anasema, anauliza, mimi nimeletwa hapa kwa nini? Na mimi ni mtu mfu, naonekana kama mtu mfu. Hebu imagine umetolewa kijijini cha ndani kule kabisa, na inasemekana kutoka leo sasa hutakuwa ukivaa slippers, hutakuwa ukitembea na baskeli, hutakuwa ukitenda hiki kingine, ni kwa sababu Elohim amekuinua. Baba tukuzwe sana. Hilo ni jambo moja nilikuwa nikiona ya kwamba wakati wewe unapofanya jambo lolote, hebu lifanye kwa sababu hujui kesho litatokezea, labda kwa watoto wako baraka zitawaendea wale, labda zitaendea wajukuu wako, kwa sababu huyo alitendewa wajukuu wa kwake au familia ya kwake ya mbali sana ndio ilitendewa mambo yale. Baba tukuzwe. Haleluya.
Amen.
Ningesema ya kwamba tunapofanya jambo lolote sisi kama kanisa, wewe kama muumini katika Rock Church ya kwako, wakati matangazo yamefanywa, hebu yafanye, kwa sababu hujui ni yapi yatakayotendeka baadaye. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 10, Kornelio jinsi alivyokuwa akifanya mambo, inasemekana ya kwamba siku ilipofika Kornelio akaitwa, au siku ikafika Petro ndiye anaenda kule, jambo la hekima sana lilitendeka. Kornelio aliwakusanya watu wa kwake, watu wa nyumba yake ambao waliokuwa karibu naye, wakapata ule wokovu. Baba tukuzwe sana. Na neno huwa linasema katika Matendo ya Mitume hiyo 10 mstari ule wa 40 nadhani na 4, inasema ya kwamba wakati Petro alipokuwa anaongea, wakati Petro alipokuwa anaendelea na Injili, wale waliokuwa pale wakapokea lile neno, Roho wa Bwana akawa juu yao. Baba tukuze sana.
Hebu fanya jambo moja litafanya labda familia yenu, labda kanisa la kwenu, labda sijui wanani wa kwenu, akapata baraka kwa kitendo kizuri ambacho utakachokuwa ukifanya. Baba tukuzwe. Ila tu mara nyingi sisi huwa tunatakanga isemekane ni mimi, lakini ukisikia ni mwingine, mwingine hataki. Yaani wewe kwa nini usipende mwenzako atendewe? Wacha huyo naye atendewe, labda wakati wako utafika. Fanya kama huyo Yonathani alifanya. Labda Daudi kwa wakati wake angedhania, kama angekaa kwa kiti, angedhania labda angemuita labda yule. Ninaona hii serikali hapa sasa hivi, unaona ya kwamba huyu amepewa kiti, huyu mwingine amepewa kiti, kwa sababu kuna sehemu alisaidiana. Labda Daudi naye angemuita Yonathani katika ufalme wake, lakini bahati mbaya kwa sababu alikuwa amekufa, akakumbuka ya kwamba kuna kijana au kuna familia hii, wacha nijifikiria kulitendea mema. Baba tukuze. Maishani mwako, hebu fikiria ni yapi mema utakayofanya na baraka za Bwana ziwe pamoja naye. Baba tukuzwe. Nikimalizia niseme ya kwamba juu ya wazazi hawa wetu, wazazi wetu kazi walio nayo sana sasa hivi ni ipi? Ni baraka. Tukisoma kitabu cha Mwanzo 49, hebu nisomee pale msomaji, nikae chini kwa sababu singetaka kuharibu programu yako. 49, soma mstari wa kwanza na wa pili peke yake.
Mwanzo 49 mstari wa kwanza. Yakobo akawaita wanaye akasema, kusanyikieni ili niwaambie atakayowapata siku za mwisho. Kusanyikieni msikie enyi wana wa Yakobo, kusikilizeni Israeli baba yenu. Rubeni mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu, kwa nguvu.
Asante. Hapo ni muda sina mrefu, lakini ukisoma ukiendelea mpaka mistari mingine inayofuata pale utakuta ni ya kwamba wakati Yakobo alielewa siku zake zinakaribia, sasa akaita wanawe, akawabariki, akawaombea dua, akawaombea mema katika maisha yao. Kazi wazazi wetu walio nayo kwa sasa, hata hawa wazazi sijui wanaweza kula sahani ngapi ya chakula, kidogo tu, lakini neno lao moja ambalo linaweza toka ndani ya midomo yao la baraka linaweza kuwa la kukufanya ukaweza kuishi maisha mema na maisha marefu. Kwa hivyo wazazi wetu wana jukumu nzuri ya kuwabarikisha, ya kutuletea baraka kwa njia hii na ile nyingine. Nikimalizia neno langu la mwisho niseme ni hili kwa sisi wote. Hebu sisi wakati tuko hai, wewe mzazi, sisi wazazi ambao tuna wazazi wetu, ndio sisi ambao tupo, jaribu kupeana wakati huo. Naonana wakati mwingi kama vile nimetangulia kusema ni ya kwamba labda mtu angepita pale afikirie ati kuna hema labda ya matanga. Hii sio ya matanga, ni ya furaha. Wakati mtu anapopeana wakati yako hai, pale ndipo baraka za Bwana huwa zinashusha au zinashuka. Wengi watu wa siku hizi wengi nimeshashuhudia hayo. Unakuta wakati mzazi labda amegonjeka, huwezi ukamwenda kumuona. Wakati yako na shida kitaka kasabuni, huwezi patikana. Wacha usikie ndiye huyo amefunga macho na haongei. Unasikia halo, nimeenda kwa mama asubuhi haongei. Nimeenda kwa baba asubuhi haongei. Sasa pale mnaanza mipango. Ehe, sasa tuanzie wapi? Sanduku ni la kwangu. Suti ni ya kwangu. Sasa mnapanga yale. Utamfaidi na nini wakati huo? Haleluya. Utampea baba suti 10,000, utampea mama fulana ya 30,000, zitamsaidia na nini? Ataongea nini wakati huo amelala? Afadhali kupeana wakati yako hai, atamke lile neno la baraka ambalo tunasoma pale katika kile kitabu cha Mwanzo 49, ambapo yeye yule Yakobo aliwaita watoto wake akawabariki na kuwaambia ni yapi watakaoyaona baadaye. Baba tukuzwe. Jina la Baba litukuzwe. Sisi tulio hai tujifunze kutenda mema na kuwatendea wazazi wetu mema wakati wako hai, na pia tusigojee tu kama wengine waligojea wazazi wagonjeke. Pale ndipo wanawauliza kuuliza, na shamba la Kirinyaga baba, shamba la Kirinyaga litakuwa la nani? Na ile ng'ombe ulinunua juzi 35,000 na ile kambuzi kadogo itakuwa ya nani? Ndio unaenda pale kufanya nini wakati huo?
Wakati ndio huu wa sasa wa kutenda mema na kutafuta baraka, na baraka za Bwana zitakuwa pamoja nasi. Mbarikiwe sana.
Amen.
Baba tukuzwe sana.
Amen.
Hebu tujaribu kujifunza kutenda mema, kwa sababu hata ambao walikuwa mbele zetu ambao tunawasoma kwa maandiko huwa tunajifunza na wao, walitenda mema kwa wakati wao. Na hata wewe siku moja, naona mama Mwihaki sasa ni mama, kuna siku alikuwa kasichana kadogo, si ni kweli? Hata mimi kuna siku nilikuwa kakijana. Hata wazee wakianza kuitwa, hata kama mimi sijaenda sana, vijana wakiitwa siwezi simama. Kwa hivyo namaanisha nini? Namaanisha miaka inasonga, na wakati inaposonga, hebu jaribu kufanya jambo wakati huo wewe upo, na pale baraka za Bwana zitakujia kwa wakati wako, kwa sababu ulitenda, uliwanywesha maji na utafanyiwa nini? Utanyweshwa. Baba atubariki na atukuzwe. Asante programa kwa kunipea.